Bwana, karibu tuko kwenye mwendelezo wa kuzisaka habari kokote pale zilipo, na tupo na wadau wa habari, wadau wa michezo. Hawa ndio watu pekee ambao mara kadhaa huwa watuunga mikono pale ambapo tunawaita basi wao huwa wanaitika mapema. Niko na Silva hapa maarufu kama Official Mume. Sijui kwa nini anajiita Official Mume. Wewe vipi?
Safi, ni mshabiki pekee nilioa na nakuja na mke wangu uwanjani. Sio tu kuja na mke wangu uwanjani, nanunua jezi za Simba nampa mke wangu ambaye ni Simba na yeye anafua jezi za Yanga. Ni mpira sio adui, mpira sio chuki. Mpira ni upendo na amani.
Huwa ni rahisi kweli kama mkiwafunga kama hivi mvozo wako wafunga hivi anafua?
Mke wangu hiyo ipo katika majukumu yake ya ndoa kwamba kufua nguo yangu yoyote iwe ya Yanga iwe ya Prison lazima. Kwa hiyo mke wangu mimi katika swala la kufua halina mipaka ya timu. Anafua.
Sio kishingo upande.
Ndio maana mimi naendaga dukani kununua jezi ya Simba namletea mke wangu. Kwa sababu najua kwamba mpira ni urafiki, mpira ni upendo, mpira sio vita. Yeah.
Bwana Silva, yako mengi ambayo yamejiri kwenye ulimwengu wa michezo. Kwa uchache tugusie namna ambavyo Taifa Stars wamecheza jana dhidi ya Burkina Faso. Performance ya viungo Mudathir Yahya Abbas, Yusuf Kagoma ulionaje?
Ni combination ambayo ni nzuri sana. Kagoma nilivyomuona kiurahisi, nilikuwa namsikiaga tu juu juu.
Ulikuwa hujamfuatilia?
Yeah, nilivyomfuatilia kwanza nimegundua kwamba ana umri mdogo. Yeah, na katika kufuatilia kwangu nimegundua kwamba sio mkubwa kama unaweza labda kuzania kwamba Kagoma ni kwa sababu anachezea labda timu ya Simba. Kwa hiyo labda kama unaweza kusema kwamba ni mtu mkubwa kwa sababu labda anachezea timu kubwa. Lakini nilivyomuona Kagoma ni kijana mdogo ambaye kwa taifa hili tunataka vijana kama wale ambao watafika mbali. Ukiacha Mudathir haya ambaye anaonekana kwamba ni mchezaji ambaye mkomavu, mchezaji ambaye amepita mishale mingi, mchezaji ambaye ni mkubwa. Umeona, kwa hiyo ni Kagoma kutoka timu alizokuwepo kuja Simba, na performance alikuwa ameionyesha jana na alivyokuwa amekaa amesaidiana na brother zake Mudathir, combination ambayo itatupa matumaini sisi kwa muda wa miaka mingine inayokuja kwamba timu yetu sasa tunajenga, kwamba ile combination ndio tunaitaka. Tunaona hadi Burkina Faso pale kati wamepoteana. Unaona kuna moja hivi pigwa juu ambapo muda alienda juu akampalaza kidogo kama kichwani hivi. Referee ametafsiri kwamba amempiga labda kiwiko ama amempiga ngumi, lakini Mudathir alikuwa mnyonge sana ile kitu kwa sababu alimgusa tu kidogo na kwa bahati mbaya.
Mpira mna kugusana kidogo.
Referee akatafsiri ikawa sawa, lakini nilidhania kwamba muda anaweza akabadilika akacheza kiunyonge tofauti na mwanzo kwa sababu alikuwa na hofia kadi. Lakini muda alikuwa anaingia uvunguni vile vile, anatengeneza gari, gari inasambaa, anapita sehemu zote. Muda fili huyo huyo namuona hadi katika penalty box ya adui, anamgusa mtu, ananyosha mikono, yani hadi ndani ya penalty box anakaba ya mtu mwingine. Nikasema kwamba Mudathir ndivyo anavyotaka acheze, kama anapocheza kiwango zamani. Labda nikwambie mdogo wangu, zamani enzi ya kina Abbas Gulamali, wakina Azim Dewji, walikuwa wachezaji wao wakienda timu ya taifa wanapunguza spidi, hawachezi kwa kiwango kikubwa, wanaamini kwamba timu yao ya Simba na Yanga ndio timu zao, huku wanaogopa hata kuumia. Zamani ilikuwa mchezaji akiumia timu ya taifa atibiwi, anaenda kutibiwa kwenye klabu yake. Sasa ule mzigo ukawafanya hadi viongozi wa zile klabu kwamba mnapoenda kucheza kule chezeni kwa uangalifu, kwa sababu kule mkiumia hamtibiwi. Kwa hiyo nyinyi chezeni kwa uangalifu ili mjikinge, muwe salama. Pale ndipo wachezaji wakawa sasa wanacheza kwa kuoga uoga kwa ajili wakiumia hawatotibiwa. Lakini sasa hivi timu ya taifa inaangaliwa na rais. Rais wa nchi anaiangalia timu ya taifa. Kwa sababu katika sisi wa Tanzania tunasema rais wa Tanzania ndio mwana michezo namba moja. Sasa kama mwana michezo namba moja ni rais wa nchi, ukiumia anakutibia, ukifanya vizuri anatoa hela. Msigwa anakuja na kapu la pesa, anakupa tu, hujaumia anakupa. Jana kamwaga pesa, je ukiumia? Kwa hiyo mchezaji anasema Kiswahili wanasemaje, anajituma ili taifa lake lisonge mbele. Kwa hiyo ndio maana tunamuona kwamba Mudathir anajituma, Kagoma anajituma, alikadhalika SHABALALA wanajituma. SHABALALA umemwona jinsi alivyobadilika. SHABALALA huyu Kusema kweli Simba amepata mchezaji. Kusema kweli Simba wana mchezaji.
Simba na mchezaji kata shaaga. Simba.
Kaga.
Kaga?
Mimi sifahamu au kwa sababu sifuatilii vyombo vya habari. Lakini basi
Hiyo kweli ulikuwa una?
SHABALALA kwamba kuhama Simba. Achana.
Si ameaga?
Kuaga sio sababu, labda ni unajua sasa hivi watu wana surprise. Watu wote mnaweza kusema kwamba SHABALALA kahama Simba, kumbe hajahama Simba. Alafu baadaye ni surprise inakuwa. Yeah, tumeona hayo mambo, lakini kwamba niwasifie tu watani wetu Simba wamepata mchezaji.
Au kwa sababu anahusishwa na Yanga.
Hapana, namba 3 si wapo, kuna Boka.
Kwamba mmepata mchezaji.
Kuna Kibabage pale Yanga, kuna Boka.
Silva mmepata mali.
Hamna SHABALALA. Kwanza mimi nilikuwa namkubali miaka mingi. Ni mchezaji ambaye anacheza kwa spidi ile ile. Yani hapoi, yani ile kama unavyodondosha jiwe chini pap, linafika pap. Yani SHABALALA tangu namjua mimi. Pap! Tangu namjua anaitwa Mohamed Hussein mpaka anakuja mwenyewe watu wanamuita SHABALALA, mpaka mwenyewe anasema bana basi niteni na Zimbwe Junior. Sasa mimi ukoo wangu ni wakina Zimbwe, mpaka anaitwa Zimbwe. Mimi nilikuwa namjua anaitwa Mohamed.
Wewe umetoka huko?
Yule katoka ukoo kina Zimbwe.
Nikajua na wewe pia ni.
Hamna, mimi ukoo wangu wa mama Mpenja kwa baba Makuka. Ne. Kwa hiyo sasa yule kuitwa Zimbwe Junior mpaka sasa hivi yuko vile vile, ni kwa sababu anajitunza. Ni mchezaji ambaye apendelei hanasa sana za kutoka nje. Kama anafanya mambo yake lakini sio ile hadharani. Kwa hiyo mchezaji kwanza ana heshima, anajituma, hatukani mtu. Kwa jinsi SHABALALA alivyocheza Simba takriban miaka 10, ni tajiri yule. Lakini unavyomuona ni vile vile. Abadiliki, ana tabia mbaya. Ndio wachezaji wa sampuli hiyo sisi tunawataka. Wachezaji wa sampuli hiyo wenye heshima tunawataka. SHABALALA yeye anaweza kanunua gari yoyote hata milioni 400. Anaweza kanunua hata nyumba milioni 500. Ni mchezaji ambaye amekaa miaka 10 Simba. Na huu mwaka wa 11. Ni mchezaji ambaye anajiheshimu. Simba amepata mchezaji, nasema kwa Tanzania, kwa nini siseme kweli jamani, sisi Yanga, lakini Simba tuseme kama amepata mchezaji mzuri. SHABALALA kwa mara ya kwanza namuona alipiga 1-2 afu akaenda kutia ndonga mwenyewe. Alafu sasa yule mtoto jinsi alivyo ameshangilia kichani chani. SHABALALA yani wewe SHABALALA wewe.
Ameshangilia.
Kichani chani SHABALALA anateleza. Wewe SHABALALA anateleza na slide. SHABALALA. Yaani umekuwa Messi. Maana mtoto alinipiga 1-2 ikaja kwake. Alafu kile kichwa kakigonga. Nimemhesabia SHABALALA kaganda hewani takriban sekunde 30. Mama yangu mzazi anacheka. Bigi kacheka. Sekunde 30 SHABALALA yupo juu. Au lazima ndio sio goli. Wewe ukamwambia wewe. Wakapigwa wale VAR juu kule. Bwana vipi? Maana VAR tunaambiwaga kwamba unaweza kuta VAR watu wako taifa VAR iko Morogoro. Wakaamshwa watu usiku kule. Bwana angalia goli la SHABALALA. Hili goli la aina gani? Mbona hata dunia hiyo haielewi? Watu wakakurupuka vikawashwa vyombo. Piga mistari yao minane. Wa! Wakamkuta mbona mtoto kaanzia huku movement imepigwa hivi. SHABALALA sekunde 30 kama Cristiano baba Ronaldo. Chukua clip ya Ronaldo, chukua clip ya SHABALALA, afu muone mtoto alivyoganda hivi. Da!
Kuchora mistari.
Kipa kila akisema nafuata wapi, watu wanamwambia kipa wewe utavunjika mbavu. Alafu katika chani nikwambie kitu kingine. Chani ndio beki mwenye magoli mengi kuliko mtu yoyote. SHABALALA ndio beki mwenye magoli mengi kuliko mtu yoyote.
SHABALALA.
Katika ichani. Mtoto kipa waya, ola. Baba watu wanachora mistari wa. Wa, hajazidi.
Watu
Ile refari kafanyaje?
walete kati.
SHABALALA alivyo slide. Mungu huyu.
Unamshukuru Mungu kwa sababu gani?
Huyu SHABALALA hajaenda ta Juve. Yule sio level yetu. Sio level yetu yule mtoto.
Hata Juve.
Hata Juve hajacheza yule mtoto, sio level yetu, tuna bahati wa Tanzania. SHABALALA, mfano SHABALALA angekuwa Msenegali, labda anaitwa SHABALALA Montegue au anaitwa Hussein Dumbie. Asingecheza Tanzania yule.
Seli?
Dumbie. Baba yake labda babake Msenegali, Hussein Dumbie. Kokua. Yule angekuwa Ulaya sasa hivi. Yule tu, yani yule SHABALALA angekuwa na jina hilo tu, yani Hussein Dumbie Amakati. Yule anacheza Liverpool bila kuuliza.
Acha bwana.
SHABALALA Live hii live SHABALALA anacheza, mama yangu mzazi SHABALALA.
Liva hii.
Hatuongee utani, SHABALALA anacheza. Yule Simba kaletewa mabeki karibia 1000. Wanahama wenyewe mabeki, mabeki wote wanaondoka wenyewe. Beki huyu Msudani ondoka. Beki huyu si Msenegali ondoka. Beki huyu Japani ondoka. SHABALALA yuko vile vile, kiguu chake cha kushoto. Anapiga cross, anamwaga maji, anaenda kufunga mwenyewe. Yaani SHABALALA kuna mwaka nilimuulizaga. Alikuja Magomeni. Magomeni hapo uwanja Barafu, kuna uwanja unaitwa Barafu, shule ya msingi Magomeni Barafu. Magomeni Makuti. Nikamuuliza mdogo wangu, mbona una spidi sana? Akaniambia mimi brother, mazoezi ninayoyafanya na kwenda nani chumbani, nazima taa, taa kabla haijawasha mimi nalala afu najifunika hadi shuka. Yaani haijazima, mimi nishajifunika hadi shuka. SHABALALA anakwambia mimi nazima taa. Taa yani nawasha pap, nikizima ile taa mimi nishajifunika hadi shuka, yani spidi yangu.
Na amewasha mwenyewe.
Na amewasha, yani anakwenda anawasha, anazima taa ile. Kibla kitandani shuka anajifunika. Yani mwanga hujamalizika kalala.
Kwa na spidi kuliko mwanga.
SHABALALA ana spidi, mwanga unasubiri. Ndio mimi nasema kumbe ndio maana anakuwa na kasi. Akamwambia ndio mazoezi yangu. Na alafu anakimbia spidi yule pale, anaweza kutoka hapa Magomeni mpaka Tegeta. Spidi ile ile apungui mazoezi yake, anasubiri. Pa, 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 vile vile pa, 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 pa,
Magomeni
mpaka Tegeta, yani vile vile abadiliki, sio kwamba hapo kimbia hapo hapo mpaka Tegeta. Nikasema huyu ndo Shaba. Aliniambia miaka miwili iliyopita ndo mazoezi yangu blaza. Kweli kweli kweli.
mmepata
Na SHABALALA mimi ninavyokuambia, kama mtu ana picha akapiga picha na mwanamke mwingine zaidi ya mke anitumie.
hiyo ngumu.
Picha ya mwanamke yani kamkumbatia zaidi ya mke wake, anitumie na mpa 50,000. Mimi hapa nasema Silver au official mume. Kama SHABALALA na picha ya mtu mwingine watoto wana nidhamu wale, kile kitoto kile cha madrasa kile. Cha madrasa.
Mmepata mali.
Ngoja nikutajie watoto ambao katika taifa hili tunalinga nao na watoto wanatoka huku Morogoro. Wa kwanza Msheli, wa pili Kibwana Shomari, wa tatu Kibabage, wa nne Aishi Manula, wa tano Diki Son Jobu, wa sita huyu SHABALALA. Hao watoto sita. Kama ikitokea siku wamecheza timu moja,
Kama hii kodi.
Vumbi litatimka.
Mbona kama kodi?
Na hao nikutajia hao, siku wakicheza timu moja, vumbi litatimka. Sio kodi.
Hao wote mbona kodi?
Hamna, ni watu wazuri. Watoto wenye vipaji.
Bwana Silva, huyo SHABALALA inasemekana lakini anahusishwa na nyinyi Young Africa.
Hakuna, tungewa tushajua. Hadi mimi influencer nisingejua.
Kwamba hujui.
SHABALALA kuja Yanga.
Kwamba hujui.
Mchezaji wa gharama si hatumuwezi sisi. Mchezaji mpaka una milioni 900, mimi hatumuwezi. Hatumuwezi baza.
Bwana Silva, hii kodi.
Hatumuwezi yule. SHABALALA kama Simba kweli wanamwachia aje Yanga. Sio kweli. Jana imepigwa cross ndizi hapa kata. Toto yule kapiga goli la kideo. Sasa SHABALALA si hatuwezi kumchukua. Simba nawapongeza kwa hili ndugu zangu. Acha niwapongeze Simba kwa kumtunza SHABALALA na kuendelezea vile kuwa na mchezaji kama yule. Mimi tangu kitambo nasema kwamba Simba wana wachezaji wazuri. Sijabishaga mimi interview zangu. Simba wana wachezaji vizuri. Aishi Manula ni golikipa mzuri, SHABALALA ni mchezaji mzuri. Hata Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri.
Shemaloni.
Rafiki yangu mzuri, sema amekuja pa Dar es Salaam amempa mashangingi kapwaya.
Mpanzu.
Mchezaji mzuri, Mpanzu. Mchezaji mzuri.
Bado mnamtaka?
Kwani sio tunamtaka Mpanzu? Mimi sijui.
Nimeuliza tu.
Mimi hata mimi ukinipa na simkatai, mchezaji mzuri. Mpanzu ni mchezaji mzuri, sio mbaya.
Namtamani.
Mimi namtamani. Mpanzu? Sio mbaya.
Unamuona Soa?
Soa mzuri, tatizo la Soa sawa, ila nachowaambia watani zangu, msije mkasema kwamba mmenunua maduka, kwa sababu interview yake moja anasema mimi namkubali engineer kama Mungu wangu, namkubali engineer kuliko mtu yoyote, mimi naipenda Yanga, basi kamaliza. Msije mkasema mmenunua duka
Bwana sasa akasema ameuza.
bale, msije mkasema mbona msimu wa magoli matatu tu, msije mkasema
Msimu mzima.
ana magoli tatu, msije mkasema,
Au mmemwandaa kumfanyia vibaya
wasije wakasema sio mbona magoli matatu. Maana Singida kulikuwa na watu, Singida tema mate chini.
Baada sijui nani.
Singida tema mate chini.
Sasa huku nyinyi kamkumbe kamkumbe, msije mkasema Soa achezi vizuri.
Wana watu bwana.
Mavi. Mimi Kagoma mtu sana, namwachia amalize msimu wake.
Na Kagoma pale. Ahua.
Nikwambie Ahua ni mchezaji ambaye wa kutengewa, kupewa penalti, lakini wewe mtaja Kagoma mtu, na ili Kagoma awe mchezaji mzuri msimu wake huu wa mwisho arudi nyumbani.
wameshusha Kante
Kagoma ni mchezaji ambaye anastahili kucheza Yanga, mamangu mzazi.
Ndio maana mlikuwa mnamtaka.
Kagoma mimi hakuna mtu asemtaka, mimi namtaka Kagoma. Yanga ataniletea Kagoma. Engineer Kagoma niletee pale.
Kwa gharama yoyote.
Kwa gharama yoyote ndio timu ambayo mstaarabu yoyote anaweza kucheza Yanga. Mstaarabu yoyote lazima acheze Yanga.
Mstaarabu.
Yoyote lazima acheze Yanga. Watabaki huko kuna Sura Monson alienda huko, kafia huko huko. Huyu ndio nani tunasema huyu Soa, umeme wa Soa sijui nini ataishia huko huko. Msije mkasema magoli matatu hajafikisha.
Sasa bwana, shukrani sana.
Asante mwanangu.